Naomba niseme jambo moja, nimpongeze sana mkurugenzi wa REA Tanzania. Kwenye wilaya yetu hii ametutendea haki, amepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa maombi tuliyoyaomba ya umeme. Hatimaye vitongoji vyote vilivyobaki zaidi ya 100 vinakwenda kuwekewa umeme. Makofi mengi sana kwa mkurugenzi mkuu wa REA. REA oye! Na hapa kwa niaba yake kamtuma kijana wake anaitwa Deo yule pale. Amekuja hapa, ametoka makao makuu ya REA. Amekuja na baadhi ya wakandarasi wako pale, mzungu jojo ateko harara bala simumweni mzungu oye, mzungu safi na Namtumbo. Ningetamani vitaje Kisutu, Mtonya hapa, Lindi B, Ujamaa, Chake Chake, Mwembe Chai, Kilangalanga na Manima, Turiani, Minazini, Dodoma, Asante, Kitulika A na B, Kisendema, Mienjele, Mdindimila. Tumekubaliana na wenzetu wa REA, na bahati nzuri ni wachapakazi, na nimewaambia majimbo yote mcheze nayo, lakini jimbo la Namtumbo tushinde site, na ndio maana mnaona hapa wapo. Tumeelewana jamani? Na wao wamesema watatusaidia umeme uwashwe kwa haraka, na tumekubaliana kila mwezi tunawasha vitongoji vya kutosha. Safari hii tunawasha vitongoji 15. Kwa hiyo wanamtonya hapa, wanamtonya, mmepata bahati hapa Kisutu kuzindua umeme kwa niaba ya vitongoji hivi 15. Hiyo ni heshima kubwa na heshima kubwa sana kwa wenzetu wa REA. Na mimi nichukua nafasi hii niwashukuru sana REA contractor pamoja na mtendaji mkuu ambaye ndugu yangu Hassan Said pamoja na ndugu yangu Deo Sagu, anaitwa Deo Sagu Nagu, Deo Nagu. Na Deo Nagu tunaomba uendelee kuja huku, sisi hatuna njaa. Jogoo huyu mmoja nitakupatia wewe ukale. Jogoo wewe. Huyu jogoo tampa yeye na mwingine atapewa mratibu wa REA wa mkoa. Anafanya kazi nzuri. Hebu simama bwana. Njoo jitambulishe tu hapo. Bwana huyu jamaa mmetuletea jembe huko. Hili jembe hili rafiki yangu, wewe ni shoka tinga tinga. Ah, yeye ni tinga tinga, hebu salimia tu sauti tu. Ehe.
Mtonya oye! Kisutu safi!
Hapo.
Mheshimiwa vipi? Safi au sio safi? Asanteni sana.
Ni sehemu ya utekelezaji wa dhamira ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha upatikanaji wa umeme vijijini unafikia wananchi wote ifikapo mwaka 2030. Mheshimiwa Waziri, katika jimbo la Namtumbo, serikali kupitia REA imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya umeme kwa mafanikio makubwa, kwani hadi sasa vijiji vyote 66 vimeshapatiwa huduma ya umeme. Aidha, kati ya vitongoji 424 vya wilaya ya Namtumbo, vitongoji 307 tayari vina umeme pamoja na vitongoji 79 vipo katika miradi mbalimbali ambayo inapelekewa umeme. Baada ya vitongoji hivi kupata umeme, Mheshimiwa Waziri, wilaya ya Namtumbo itakuwa na asilimia 91 ya vitongoji vyote vina umeme. Hata hivyo, vitongoji 38, Mheshimiwa Waziri, ambavyo vimebaki, ulikuja ofisini kwetu ukatuomba tuvipatie umeme na ombi lako lilikubaliwa. Hivyo basi miradi hii itakapokamilika, napenda kuwatangazia wananchi wa Namtumbo kupitia hapa Mtonya, vitongoji vyote vya wilaya Namtumbo vitakuwa na umeme. Mheshimiwa Waziri, serikali imewekeza jumla bilioni 12.1 katika wilaya hii ya Namtumbo kutekeleza miradi mbalimbali ya umeme ikiwemo miradi ya ujazilizi pamoja na miradi ya kupeleka umeme katika vitongoji. Haya ni mafanikio makubwa yanayoonyesha dhamira ya dhati ya serikali katika kuwaletea wananchi wake maendeleo. Kwa upande wa hafla ya leo, Mheshimiwa Waziri, Tunawasha umeme katika kitongoji cha Kisutu kilicho katika kijiji cha Mtonya. Kitongoji hiki, Mheshimiwa Waziri, ni kati ya vitongoji 15 vilivyo katika mradi ambao unagharimu takriban bilioni 1.6, na kuleta umeme hapa katika kitongoji cha Kisutu serikali ilitumia takriban milioni 112. Mheshimiwa Waziri, huu ni ushahidi mwingine wa juhudi zinazoendelea kuhakikisha hakuna Mtanzania anayeachwa nyuma katika kupata huduma hii muhimu ya nishati. Napenda kuwapongeza wananchi wa jimbo la Namtumbo kwani wamempata mbunge ambaye ni waziri wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni mnyenyekevu, ni msikivu na ni mchapakazi, kwani ni rahisi sana kumfikia kujadiliana changamoto za huku jimboni sisi kama wakala wa serikali na kuzitatua kwa pamoja. Na hivyo ni bahati iliyoje na ni bahati kubwa sana kwa wananchi wa Namtumbo kumpata kiongozi kama wewe, Mheshimiwa Waziri. Mimi binafsi kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa wakala wa nishati vijijini napenda kukupongeza na tunakuahidi ushirikiano wa hali na mali katika utekelezaji wa miradi ya nishati katika jimbo la Namtumbo. Tupo wazi masaa 24, Mheshimiwa Waziri, na tunaahidi kukusaidia na kushirikiana na wewe katika kuleta maendeleo katika jimbo lako. Ndugu wananchi wa Mtonya pamoja na Kisutu pamoja na jimbo lote la Namtumbo, tunawashukuru sana kwa ushirikiano mliotuonyesha wakati wa utekelezaji wa miradi hii, kwani nyie ni wadau muhimu sana, na hivyo leo ni ushahidi tosha tumefikisha mradi hapa Kisutu Mtonya bila shida yoyote, bila changamoto yoyote, na hii inapenda kutoa shukrani za serikali kwenu. Hata hivyo, naomba wananchi mtumie umeme huu ambao umefika leo kuchochea shughuli za maendeleo na za kiuchumi katika jamii yenu, hasa kuimarisha sekta ya afya, huduma za kijamii kama shule na maji, kufanya biashara mpaka usiku kwani mtakuwa na taa, kufanya shughuli mbalimbali za ujasiriamali kama welding, saluni na vitu vingine. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya REA naomba niwaombe wananchi wa Mtonya kuilinda miundombinu hii ambayo serikali imewekeza fedha nyingi sana kuleta umeme hapa, na naamini hilo litawezekana, kwani wananchi wa Namtumbo ni wananchi wema na wenye ustawi wa hali ya juu.